Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo ni adhimisho la Ekaristi Takatifu ya kuombea ndugu zetu marehemu wa misionari na masista wa shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi, Jimbo Katoliki la Mahenge. Misa inafanyika katika makaburi ya shirika yaliyopo katika nyumba mama huko Itete katika wilaya ya Malinyi mkoa wa Morogoro, Jimbo Katoliki la Mahenge. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninaitwa Leonia Odilo Bishoge.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Karibuni ndugu zangu katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, tunapojiandaa katika ufunguzi wa jubilei ya miaka 75 ya shirika letu. Tunapiga magoti kwa Mungu kwa sababu ya kuwaombea ndugu zetu marehemu. Muungano wa maisha ya mwanadamu pamoja na Mungu hayana ukomo. Maungano hayo ni ya kudumu. Tunapeleka maombi yetu kwa Mungu kwa wao katika mapungufu ya kibinadamu. Mungu mwenye huruma, mwenye upendo, awapokee katika uzima wa milele huko mbinguni, aweze kuwasamehe pale ambapo udhaifu wa kibinadamu umekuwepo. Katika misa hii tunalenga kuwakumbuka Askofu Edgar Maranta, Sister Maria Opportuna Stadler, Sister Maria Leta Kessler, Sister Maria Christophola Kunsil, Sister Maria Petronila Manase, Sister Maria Benigna Chingenya, Postulant Rosemary Simon, Sister Maria Conrada Nampili, Brother Francis Mchonde, Sister Maria Clara Nampili, Sister Maria Alfonsina Komba, Postulant Plaxedis Linuma, Sister Maria Benadeta Mfala, Sister Lainada Kinyadiko, Sister Maria Epifania Kiboko, Sister Maria Regina Chamtwa, Sister Maria Esther Mkwili, Sister Maria Cornelia Singundali, Sister Maria Concepta Kawandakamu, Sister Maria Priska Kambanja, Sister Maria Laurencia Mahimbo, Sister Maria Sixta Kahise, Sister Maria Hildegard Narwambo, Sister Maria Assumpta Simba, Sister Maria Elizabeth na Kipengele, Sister Maria Cristeta Egologolo, Sister Maria Marieta Itatiro, Sister Mabilis Muhenga, Sister Eduarda Katambi, Sister Mikaela Mruma, Sister Hetruda Lianihela, Sister Francisca Nangoke, Sister Margaret Mchamba, Sister Devota Itatiro, Sister Martina Njohole, Sister Edgala Malopola, Sister Bernardina Muba, Sister Maria Agnes Choma, Anusiata Kafumu, Crescencia Ngombale, Postulant Belta Liunga, Postulant Ilma Kongoa na marehemu wote wafadhili, tukiwaingiza pia Askofu Patrick Iteka na Askofu Elias Mchonde na Askofu Kipengere. Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Tujute dhambi zetu, sadaka na maombi yetu yakubalike mbele zake. Na muungamia Mungu Mwenyezi
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana, uwarehemu watumishi wako, waanzilishi wa shirika, wanashirika na wafadhili, na kwa kuwa uliwatakasa kwa maji ya ubatizo, uwafikishe sasa kwenye heri ya uzima wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Roho zao wenye haki wamo mkononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga, walioonekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao, bali wao wenyewe wamo katika amani. Kwa sababu hata ikiwa waonavyo watu wanadhaniwa, hata hivyo tarajio lao limejaa kutokufa. Na wakiisha kustahimili kurudiwa kidogo, watapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamemstahili, kama dhahabu katika tanuru aliwajaribu, akawakubali mithili ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa Na kama vimulimuli katika mabua makavu watameta. Watahukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atawamiliki milele na milele. Wenye kumtumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo. Mradi neema na rehema ziwe wateule wake. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo Mwana mwenyewe naye ataitiisha chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Neno la Bwana.
Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa, atakuwa anaishi. Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa, atakuwa anaishi.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa, atakuwa anaishi. Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa, atakuwa anaishi.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 23 aya 33, 39 hadi 43. Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo alipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi." Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Tumeipanga siku ya leo kuwakumbuka wapendwa wetu. Tunakumbuka michango yao ya kazi, tunakumbuka upendo wao, huruma zao. Kama binadamu tunawaombea. Masomo yetu yanatupa pia tafakari Juu ya ukweli wa kifo. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya 19 mpaka 20, yeye pale atakwambia viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu vina mwelekeo unaolingana hasa katika kufa. Vyote wanapumua pumzi inapotea. Utofauti wake wa mnyama na binadamu haupo, kwamba yule aliyeumbwa na Mungu anakufa, na wote wakishapoteza pumzi huwezi kuona tofauti. Lakini simulizi la uumbaji linamtofautisha kiumbe huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kama viumbe vingine. Mungu alisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Huyu mwanadamu anaumbwa katika sura na mfano wa Mungu, ni tofauti na viumbe vingine vyote. Upendo wake Mungu kwa mwanadamu ni tofauti na viumbe vingine vyote. Uhusiano wake Mungu na mwanadamu ni tofauti na viumbe vingine vyote. Uhusiano wake hauna ukomo. Huyu mwanadamu ni sura na mfano wake mwenyewe Mungu. Na ndivyo Sulemani katika hekima yake anatueleza kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza kwamba mtu huyu anarudi katika starehe ya Bwana. Kwa wapumbavu wanatoa tafsiri tofauti, na yeye moyo wake una amani pamoja na Bwana, anarudia kule alikotoka. Simulizi lote la Injili kama tulivyoambiwa na Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto, ukisoma sura za nyuma zaidi, aya za nyuma katika sura hii ya 15, Paulo anahimiza kwamba huyo Kristo ambaye sisi tumebatizwa naye, tulioshiriki naye, tulioshiriki kifo chake kwa njia ya ubatizo, huyo amefufuka. Pale Paulo anaeleza alipofufuka akamtokea Kefa, akawatokea mitume, akawatokea watu zaidi ya 5,000, akamtokea Yakobo na mwisho akanitokea mimi. Paulo anasema wa mwisho. Na hata kama amekuwa mwisho, Paulo anaweka sentensi chache za kujisifu. Wametekeleza kazi kama wale mitume wengine, na pengine yeye zaidi sana mpaka upande wa mataifa, kwamba kwa uhakika muungano ule wa Mungu na mwanadamu umeenda hatua kwa hatua kama ilivyotafsiriwa Agano la Kale, na Kristo anakamilisha, anafufuka kutoka wafu. Nguvu zake mauti hazimzidi Kristo, nguvu za kaburi hazimzidi Kristo. Na ndivyo tunavyoambiwa na Paulo kwamba ufufuko wake Kristo ni limbuko, kwamba sisi sote tunakuwa pamoja naye, tunakwenda pamoja naye. Kristo anatuonyesha pia nguvu kubwa ya msamaha kama tulivyosikia katika somo la Injili. Amepitia njia ya mateso na akiwa pale msalabani, kati ya moja ya wale wawili, wewe si ndio Kristo? Jiokoe mwenyewe, tuokoe na sisi. Mateso yale magumu kweli. Sasa nakaa hapa na kabisa bosi ambaye anaweza akatuokoa. Hakuweza kuvumilia.
Sasa kama unashindwa kutuokoa hapa sisi inakuwaje? Mwingine akasema, hupaswi kumwambia hivi Kristo. Sisi tunapata adhabu hii kwa sababu ya mastahili ya matendo yetu, lakini huyu sivyo. Akaona atumie nafasi ile. Bwana, nipe na mimi nafasi. Amwambia, hakika utakuwa nami leo mbinguni. Hatukujua sentensi gani alimwambia yule mwingine aliyemkejeli pale msalabani, lakini maandiko yanatuhakikishia uwepo pamoja na Kristo mbinguni katika ufufuko yule aliyeomba. Kwa maana sisi tunapiga magoti leo, tunawakumbuka wafadhili wetu, waanzilishi wa shirika na wale waliotumia nguvu zao, akili zao, vipaji vyao kuendeleza shirika katika huduma zao za sala na kazi zao za mikono, kwamba tunampigia magoti Kristo aliyemwahidia yule aliyemwomba, na sisi tunawaombea wawe pamoja naye mbinguni. Ni kipindi hiki cha kwetu cha kukumbuka mambo mengi katika miaka 75. Kuna mambo mengi yamefanyika mazuri, kumshukuru Mungu. Mengine yamekuwa na changamoto, tunaomba huruma yake yatokane na changamoto zile, tufike mbele kadiri ya mapenzi yake. Ni vitu vipya, ukipepesa macho unaweza kuona vitu vipya, mambo mapya. Waliofika miezi 6 iliyopita, akifika na leo anapata tofauti kubwa, na hata tunapokaa kwenye makaburi tofauti kubwa, kwamba jubilei pengine si nafasi yangu kuieleza maana yake, lakini tuchukue tu neno hili kwamba lina upya, lina upya, kwamba hatukulizika kufanya sherehe ya jubilei tukiwa na jengo lenye kuta zilizonyewanyewa na popo, zilizoshikwa shikwa, zilivyokuwa kuwa chafu chafu. Tunataka tuanze jubilei na kuta safi. Tunaanza jubilei tunapowaombea, lakini pia tumeweka mazingira hata ya wenzetu waliotutangulia safi, yamewekwa kwa rangi, mazingira yetu yote yako safi. Basi ni hatua zetu za upya, kuacha yale ya zamani, kusahau ya zamani, kwenda mbele. Binadamu tulivyo, Mungu ametupa uwezo mkubwa, akili na utashi. Ametupa pia uwezo wa ubunifu, lakini haya mengine yanaturudisha nyuma, yanaturudisha nyuma kumwendea Mungu anayepanua mikono. Basi upya ambao tunauweka katika mazingira, katika mavazi, katika mtazamo tunaotaka uende ndani katika nafsi ya kila mmoja, uingie ndani, rangi ile ipakwe ndani ya moyo, ndani ya akili. Nilizoea kuiba niache. Kwenye mazingira mengine unakuta mnakaa pengine hampendi mtu fulani aje, mlikuwa mnaongea afu mnakaa kimya anapokuja. Natokea labda watu wanatafakari hapo. Mnaondoka afu mnatizamana kimacho afu kaondoka. Yule anasituka. Sasa wao mimi nifika kwenye tafakari nzuri, kumbe hawakupenda mimi niongee nao. Sasa naondoka mpole. Mazingira tu ya kawaida. Siku hizi kila mtu hapendi simu kama yangu hii hapo. Siku hizi kuna zile za kutouch.
Si wote tunazo. Labda tunapokuwa wengi naangalia yule ana afu nazo mbili, mwache. Safari nikitoka hapa na yake moja naondoka naye. Jamani, hey, simu yangu mwenzenu. Unaanza kutusingizia, unaongea wewe. Hey, muongeaji ka type. Sisi hatufuati simu yako ya nini? Ikaibana. Tabia wizi. Hayo yote tunaalikwa tunapoanza jubilei tuache. Sasa tunaanza ukurasa mpya kabisa. Ukurasa huu mpya tufanye tuwe na furaha. Kwamba hata kama nisema mtu fulani mimi sipendi kuongea naye, leo mtizame kwa macho. Mtizame, mpe tabasamu, onyeshe mwanya. Tafurahi. Na itoke ndani, itoke ndani. Ndio maana ya upya. Maana ya upya mpaka ndani kabisa. Kama fulani kwa sipendi hata kuongea naye, sipendi hata kumuona. Sasa mpende kumuona. Itatupa mwamko tofauti, maana tofauti. Yesu alisamehe akiwa msalabani. Basi kila mmoja kwenye mapungufu asamehe. Halafu amwahidie uzima wa milele yule anayemuomba. Amwahidie furaha kila mmoja. Kipindi hiki ni cha furaha. Tutakuwa na wageni wengi. Wageni hao wote wanategemea sisi wenyeji. Furaha yetu, uchangamfu wetu, ushirikiano wetu, na kila mmoja atatambua jamani, wale kweli wako pamoja na Yesu. Na hii ni kila mmoja. Na maisha ya jubilei sisi wana Waitete yatupe pia ari. Tumeiga kidogo, tulipokuta huko na sisi tukajikunya sasa kuna wala hata kanisa tufanye hivi. Sasa na ili pia kwetu sisi tupe mwanya hata ndani ya roho zetu. Basi haya yote tunayoomba kwa nguvu zetu hatuwezi, isipokuwa Mungu. Tunapiga magoti mbele yake, yeye ndiye atupatie karama hizo: upendo, utulivu, upole, wema, amani. Haya yote yawe kwetu, na jubilei iwe na msingi, jubilei iwe na maana tofauti katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame kwa maombi. Ndugu zangu, tumuombe sasa Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshinda mauti kwa ufufuko wake na kukaa katika utukufu wa Baba yake.
Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ulimfufua rafiki yako Lazaro kutoka wafu. Uwajalie utukufu waamini waliofariki dunia, waliokombolewa kwa damu yako azizi. E Bwana,
Tunakuomba usikie.
ulimwezesha kuona yule mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, ukayafungua macho ya imani yake. Uwafungulie uso wako mwanzilishi wetu wa shirika, Askofu Mkuu Edgar Malanta, pamoja na masista walezi wetu, mama zetu wa Bardegi na wanashirika wenzetu marehemu ambao hawajauona utukufu wako. E Bwana,
Tunakuomba usikie.
tunawaombea marehemu wote, mababa watakatifu, maaskofu, wamisionari, mapadre, watawa waliotolea maisha yao kwa kazi ya kueneza ufalme wako katika kanisa. Upokee sadaka ya maisha yao na kazi zao, uwajalie kushiriki utukufu wa ufalme wako. E Bwana,
Twakuomba usikie.
tunawaombea wazazi waliotutangulia, ndugu, marafiki, wafadhili na wote waliotutendea mema katika shirika letu. Mungu aangalie nia zao njema wakati wa uhai wao, na sasa awape uzima wa milele mbinguni. E Bwana,
Twakuomba usikie.
kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kuwaombea marehemu wote kwa azimisho hili la Ekaristi Takatifu, fungua macho yetu tukutambue katika kuumega mkate, ukatujalie kudumu waaminifu katika maisha yetu ya hapa duniani. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Bwana Yesu Kristo, Uliyefufuka kutoka wafu kwa utukufu, upo hapa sasa pamoja nasi kundi lako. Tunakushukuru. Uyapokee maombi yetu kwa kuyapeleka kwa Baba. Uwajalie marehemu tunaowakumbuka leo uzima wa milele. Wewe unaishi na kutawala pamoja na Baba daima na milele.
Amina.
Tumtolee Mungu vipaji vya kumshukuru, tumtimizie nadhiri zetu Mungu aliye juu. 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 Sadaka ya Abeli alimtolea Mungu vipaji, Mungu akambariki uzao mkubwa sana. Nasi tutoe kwa ukarimu tukampe Bwana. Tumtolee Mungu vipaji vya kumshukuru, tumtimizie nadhiri zetu Mungu aliye juu. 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 Sadaka ya alimtoa Isaka, Mungu akambariki akampa uzao mkubwa sana. Nasi tutoe kwa ukarimu tukampe Bwana.
Tusali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea sadaka kwa ajili ya watumishi wako tunaowaombea leo. Tunakuomba kwa unyenyekevu usikie kwa upole maombi yetu na kuwajalia rehema yako ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta uokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, Tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu. Na hao wanaopata makao ya milele mbinguni, yakishabomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana juu mbinguni, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana Mungu, kwa jina la Bwana Mungu, kwa jina la Bwana Mungu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabibu safi itolewe kwa jina lako. E Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotizamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka yake ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosef mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, malaika walinzi wetu, Mtakatifu Fransisko msimamizi na mwanzilishi wa shirika letu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha kanisa katika imani na mapendo, kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Agapiti Ndorobo, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote ambao wewe unawafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Uwakumbuke watumishi wako Askofu Edgar Maranta, Sister Opportuna Stadler, Sister Leta Kessler, Sister Christophora Kunsil, Sister Petronila Manase, Sister Benigna Chingenya, Postulant Rosemary Simon, Sister Conrad Nampili, Brother Francis Mchonde, Sister Clara Nampili, Sister Alfonsina Komba, Postulant Plaxedis Linuma, Sister Benadeta Mfala, Sister Rainada Kinyadiko, Sister Pifania Kiboko, Sister Regina Chamtwa, Sister Esther Mkwiri, Sister Cornelia Singundali, Sister Concepta Kawandakamu, Sister Priska Kambanja, Sister Laurencia Mahimbo, Sister Sixta Kahise, Sister Hedigarda Narwambo, Sister Assumpta Simba, Sister Elizabeth na Kipengele, Sister Cristeta Igologolo, Sister Marieta Itatiro, Sister Amabilis Muhenga, Sister Edwarda Katambi, Sister Mikaela Mruma, Sister Hiltruda Lianihela, Sister Francisca Nangoge, Sister Margaret Mchamba, Sister Devota Itatiro, Sister Martina Njohole, Sister Edgara Malopola, Sister Bernardina Muba, Sister Agnes Choma, Sister Anuriite Kafumu, Sister Crescencia Ngombale, Postulant Belta Liunga, Postulant Ilma Kongoa, marehemu wafadhili wetu Askofu Elias Mchonde, Nikas Kipengele na Patrick Eteka.
Uliyewaita kwako kutoka dunia hii. Uwajalie kwamba wao ambao walishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika washiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo atafananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunautumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotizamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitizame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tupeane amani ya Bwana.
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana, sisi tuliopokea sakramenti ya mbinguni tunakuomba sana rehema yako. Uwajalie watumishi wako msamaha wa dhambi zao kwa sadaka hii, wastahili kuingia katika ufalme wako na kukusifu wote pamoja milele Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Umevaa nguo gani jana? Nasikia? Eh?
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Twakuomba Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa wema wako ubariki msalaba huu. Msalaba huo uwe alama ya wokovu kwa wanadamu, uimarishe imani yao, uwabidishe kutenda mema, uokoe roho zao, uwafariji, uwalinde na kuwakinga na silaha kali za adui, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
E Bwana Yesu Kristu, ubariki msalaba huu, maana ulitumia msalaba uiokoe dunia na enzi ya pepo wabaya. Kwanza mshawishi wa dhambi alifurahi kwa sababu mtu wa kwanza alivunja amri akala tunda la mti uliokatazwa, lakini mwisho ulimshinda kwa mateso yako. Msalaba huu utakaswe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Wanaosali na kuinama kichwa mbele ya msalaba huu kwa ajili ya Bwana wajaliwe salama ya mwili na ya roho kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu kila siku.
Salamu Maria.
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, roho za waamini wako zipumzike kwako, upende kuyabariki makaburi haya. Umweke na malaika wako mtakatifu ayalinde. Uwajalie kwa huruma hawa watumishi wako waliolala katika makaburi haya wapumzike kwa amani mpaka watakapo Watakapomwangaza wakati wa kufufuka. Uwajalie waone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baba yetu
Leo mkate wetu wa kila siku, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina. Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuongoze.
Tunarudi pale.
And then kule.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu, wewe unavitakasa vitu vyote kwa neno lako, uvishushie vituo hivi vya msalaba baraka yako, na kila atakayetumia vituo hivi kama ulivyoamuru na unavyotaka wewe, akuombapo pamoja na kukushukuru, apate afya mwilini na salama rohoni kwako, wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tunaukimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Mtazamaji wa TBC1, niseme asante kwa ajili ya kushiriki adhimisho la Ekaristi Takatifu.
Ya kuombea ndugu zetu marehemu wa misionari na masista wa shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi, Jimbo Katoliki la Mahenge. Kumbuka ya kwamba misa imefanyika katika makaburi ya shirika yaliyopo katika nyumba mama huko Itete, Jimbo Katoliki la Mahenge. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninaitwa Leonia Odilo Bishoge. Ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyofuatia kutoka TBC1. Tumsifu Yesu Kristo.